Matumizi sahihi ya njia za uzazi wa mpango yameelezwa kuwa yanaweza kupunguza idadi ya vifo vya akina mama na watoto. Unajua ni kwa namna gani? Mwenzetu Rachel Chizoza, yeye aliyeko Morogoro, ameandaa taarifa inayosomwa na Asia Matona.
Kila uchao mwamko wa matumizi ya uzazi wa mpango kwa wanawake umekuwa ukiongezeka, hali ambayo huchangiwa na mfumo wa maisha ya sasa hasa katika maeneo ya mijini.
Umepanga chumba kimoja, watoto unao wanne watano. Sasa watoto mnakaa nao vipi? Eh? Mnakaa nao vipi hao watoto? Katika hii Tanzania ni bora mtu akazaa watoto wake wawili watatu basi, sio uzae watoto wengi. Wa nini unawapeleka wapi? Nataka uzae taifa zima.
Lucy Mohamed ni miongoni mwa wanufaika wa matumizi ya dawa za uzazi wa mpango.
Huru nimetumia uzazi wa mpango na kweli nikawalea watoto wangu. Mpaka hivi sasa watoto wangu ni wawili tu, nikiwa na umri wa miaka 40.
Kupanga uzazi pia kunaweza kupunguza vifo vya mama na mtoto kama anavyoeleza Dr. Dismas Damian kutoka Marie Stopes.
Itafahamika kwamba kwa wale akina mama wanafika kliniki wanaambiwa mimba zaidi ya tano ni mimba za hatari ambazo zinamweka mama katika hatari.
Dr. Dismas pia anaeleza takwimu za matumizi ya dawa za uzazi wa mpango mijini na vijijini.
Takwimu zinaonyesha kwamba kwa kijijini matumizi kwa asilimia 30 na kwa mjini asilimia 35, lakini kwa kundi hili ambao hawako kwenye ndoa ni 42 kwa 47.
Iwapo elimu ya kutosha itatolewa, kila mwanajamii anaweza kuzaa watoto kulingana na uwezo wake wa kuwahudumia.